Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine wanazungumzia hawa ni Young Africans pamoja na Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Vuta ni kuvute inarudi tena baada ya msimu uliomalizika kumalizika kwa busara na sio kanuni. Sasa kwa mara nyingine tena huenda busara ikatumika katika jambo hili kuweza kuliamua, kwani kinachokwenda kutokea ni kama tu msimu uliopita mambo yalivyokuwa na sasa yanaendelea kuwa vile vile kwa kile ambacho kilichokwenda kutokea. Kumbuka kwamba msimu uliopita mkanganyiko wa ratiba pamoja na vuta ni kuvute ya watani hawa wa jadi ndio ilikwenda kusababisha mpaka wakaitwa meza moja na kuketi na Mheshimiwa Rais kwenda kulimaliza jambo la Atuchezi. Sasa Atuchezi imerudi kwa mara nyingine tena, na safari hii inakwenda tena kuwakutanisha hao hao vigogo wawili wakiweza kuwaweka kati viongozi juu ya kuweza kulimaliza hatma ya jambo hili. Ni kitu gani hicho ambacho kinachoendelea mpaka watu kuanza kusema ya kwamba huenda dabi tena msimu huu isichezwe kwa ratiba ambayo iliyopangwa? Kwa sababu gani dabi isichezwe? Yote hayo utakwenda kuyajua hapa na sababu na maamuzi ambayo yatakwenda kufanyika ili kwenda kunusuru hiki ambacho kinachokwenda kutokea. Ni kitu gani hicho? Ni hiki hapa ambacho nimekusogezea, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba pamoja na Young Africans. Karibu. Bana, vuta ni kuvute inaendelea tena baada ya msimu uliomalizika mambo kuonekana kama yalikuwa ni mazito kweli kweli. Kwa hapa nazungumzia si wengine bali hawa ni bodi ya ligi pamoja na TFF na Simba na Yanga. Mambo yalikwenda kusawazishwa, bingwa kwa bingwa akapatikana baada ya mchezo wa mwisho. Sasa mchezo wa ngao ya jamii ambao ulikuwa unakwenda kuwakutanisha timu nne kwa sababu zilikuwepo timu nne, lakini zikaondolewa zikabaki timu mbili kutokana na muda kuonekana hautoshi. Yani michezo ya ngao ya jamii ilikuwa inafanyika kwa timu nne kuanzia hatua ya nusu fainali, ambapo klabu ya soka ya Yanga yenyewe ilipangwa kwenda kucheza na Azam FC, huku Simba akapangwa kuchezwa na Singida Black Stars. Baadaye ratiba ikaja kuonekana ni ngumu, ikapangwa dabi ichezwe mechi moja tu ambapo itakutanisha Simba na Yanga, ambapo ikapangwa tarehe itakuwa tarehe 16. Lakini kilichokuja kuibuka zaidi ni kutokana na ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu ya kwamba Simba na Yanga ni wawakilishi katika mashindano hayo, ambapo wote hao wanaanzia hatua ya awali ya michuano hii, ambapo kwa kile ambacho kilitangazwa na ratiba ilitolewa, ambapo ratiba ya Simba na Yanga kwenye CAF Champions League kwa msimu huu wa 2025-26, Simba mechi ya kwanza anaanzia ugenini, ambapo Simba itacheza dhidi ya Gaborone United ya Botswana, ambapo itakuwa tarehe 21 ya mwezi wa hapa nazungumzia wamesema ni tarehe 19 hapa ya mwezi Septemba, yani mwezi wa 9 nchini Botswana kumrazi, ambapo mechi ya marudiano Simba itakuwa mwenyeji wa Gaborone na itachezwa tarehe 26 hapa nyumbani Tanzania. Lakini kwa upande wa mechi ya Yanga yenyewe, mechi ya kwanza watacheza tarehe 21 pale Angola, kati ya tarehe hiyo ambapo itacheza kati ya tarehe 19 na 21 nchini Angola. Kwa hiyo mechi ya marudiano Yanga itakuwa ni mwenyeji, ambapo Yanga atacheza tarehe 26 hapa nyumbani Tanzania. Sasa kwa kile ambacho kinachoendelea, Simba wanasema ya kwamba wao kulingana na hii ratiba ambayo imetolewa na bodi ya ligi juu ya kile ambacho kinachoendelea, huenda mambo yakawa tofauti na vile ambavyo watu wanategemea, ambapo inaelezwa kwamba huenda mambo yakawa ndivyo sivyo, kutokana na kile kinachotegemewa kwamba ratiba imekuwa ni ngumu kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Wanaomba sasa mechi yao isogezwe mbele, ambapo awali mamlaka za soka ziliwaambia Simba na Yanga kuwa ngao ingeweza kuchezwa kati ya tarehe 11 hadi tarehe 14, ila baadaye ratiba ikabadilika na mechi kupelekwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025. Sasa Simba wanasema mechi ikichezwa tarehe 16 wao hawatapata muda wa kujiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Ikumbukwe mechi hiyo itapigwa tarehe 20 ya mwezi wa 9 2025. Hivyo Simba wakimaliza ngao ya tarehe 16, kesho yake tarehe 17 watatakiwa kwenda kusafiri kuelekea Gaborone, kisha tarehe 20 kucheza mechi kubwa na ngumu, kitu ambacho kwao kinawawia vigumu, ambapo inaelezwa kwamba wao itakuwa ni swala gumu sana kucheza michezo hiyo ambayo inafuatana. Lakini kwa upande hapa anazungumzia wa Young Africans ambao ni wenyewe wanaona kwamba kwao hamna noma kwenye swala hilo la kucheza kwenye hiyo tarehe, na wameweka bayana kwamba wenyewe kama sio tarehe 16 ya mwezi Septemba, ratiba ikitenguliwa kidogo tu, wenyewe hawatakuwa sehemu ya watu ambao watakaoshiriki katika mchezo huo. Tunarudi kule kwenye namba 184, mechi ambayo ilileta mzozo mkubwa, ambapo wengine walisema hatuchezi, tunacheza, hatuchezi, tunacheza. Sasa hii inakwenda kurudi tena kwa mara nyingine. Yanga anasema kwamba kama sio tarehe 16, bodi ya ligi na TFF wakibadili ratiba, mimi sitakwenda kushiriki mchezo huo kwa sababu tayari ameshaweza kujiandaa na mchezo huo. Kwa hiyo ikipangwa tarehe nyingine, basi bila shaka yeye hatakuwa tena sehemu ya watu ambao watakwenda kushiriki katika mchezo huo. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito, lakini wekundu wa Msimbazi Simba kupitia afisa habari wao yeye amekuja na taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa kufuatia yale ambayo ameweza kuyaweka wazi juu ya mchezo huu ambao klabu ya soka ya Simba wenyewe wanaona kama ratiba kwa upande wao itakuwa ni ngumu zaidi, ambapo kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, yeye anasema ya kwamba kile ambacho kimetolewa hana taarifa nacho na yeye anakiona katika mitandao ya kijamii, lakini anasema ya kwamba ukweli ni kwamba ukitizama ratiba anaona ni kweli zaili shaili ya kwamba ratiba haijakaa kirafiki kwa upande wao kutokana na namna ambavyo wanaona kwamba michezo ambayo inafatana kwa kile ambacho kipo, na anasema ya kwamba wangepatiwa muda angalau wa kuweza kusogezwa mbele kwa ratiba ambayo inayoendelea, ambapo kila mmoja anashuhudia namna gani ambavyo kinachokwenda kutokea, ukiweza kushuhudia kila mmoja akiweza kuzungumza la kwake juu ya hili ambalo lipo kwa wakati huu, ambapo sasa hivi TFF na bodi ya ligi bado hawajakuja na mapendekezo mapya juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na ngao ya jamii, ambapo inaonekana kuweza kuota tena mbawa kama ilivyokuwa kwa kipindi kile Cha mechi ile, basi ni hatihati tena klabu ya soka ya Simba kushiriki katika mchezo huo. Lakini Young Africans wao kupitia msemaji wao ambao ni Ali Kamwe ametoka na taarifa yake, anasema ya kwamba sisi Yanga tupo tayari kuibadilisha wiki ya wananchi iwe mechi ya ngao ya jamii ili tuweze kuisaidia jamii yetu. Hivyo kama kuna shida hiyo ya tarehe, basi tarehe 12 ipo na Yanga tupo tayari kuwastopisha Bandari FC. Alafu huyu mtani ambaye atumii hata gharama ya ndege kuja, basi aje kwa Mkapa tumalizane naye. Unaona bana, huku akisema ngao ya jamii ichezwe siku ya Yanga Day. Unaona bana, kwamba wenyewe Yanga wapo tayari kuifanya wiki ya wananchi kuwa ngao ya jamii. Kwa hiyo Simba hana pa kutokea juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Kama issue itakuwa ni hivyo, basi Young Africans wao wamekubali kwamba hiyo tarehe watafanya ucheze mchezo wa ngao ya jamii ili kila mmoja apate kile ambacho kinastahili. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, tusubiri kusikia mamlaka husika zitakuja na taarifa ipi juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Hii hapa ni Winner Media, karibu kwa mwendelezo wa taarifa zingine. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kushare na marafiki ili kuweza